Mapito Yangu sehemu ya 4. Kumbuka kwamba hii ni Mapito Yangu season ya pili. Season ya kwanza yote utaipata hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii kama utataka kuipata kwa urahisi zaidi, unaweza kulipia shilingi 4000 na kisha ukaunganishwa katika grupu letu maalum la WhatsApp la season ya pili ya Mapito Yangu. Lipa sasa shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo wakati Maulidi alikuwa anataka kumua Mashaka katika dakika za mwisho, ghafla Masumbuko akazungumza kusitisha zoezi hilo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Maulidi akalisimamisha panga lake na kumtazama Masumbuko kwa jicho la mshangao. Wakati ule Mashaka aliamua kuyafungua macho yake na kuitazama dunia kwa mara nyingine. Alikuwa haamini kabisa kama ameweza kuiona tena dunia. Kitete kilikuwa naye, woga pia hukumwacha. Ndani ya akili yake hakukuwa na usalama kabisa. Muda wote alikuwa anafikiria tu mke wake, mwanae pamoja na miradi yake ambayo alikuwa anaiacha. Na kitu gani hasa kikufanywa nisitisho kuiondoa shingo yake? Maulidi alimuuliza vile kwa hasira Masumbuko. Kilichonifanya ni kusitisha ni baada ya kuona huna haki ya kuyatoa maisha ya mtu mwingine. Fafanua, una maana gani? Uhai ni muhimu sana kwa kila binadamu, na huwezi kabisa kuyachezea maisha ya mtu kama unavyochezea mdoli. Yaani hayo matusi yote unitukane mimi? Ngoja nikudedishe na wewe sasa. Maulidi akawatazama vijana wake wenye misuli migumu na kisha akazungumza. Vijana, kamateni takataka nitoe shingo muda huu na kisha nitamalizia na huyo mpuuzi hapo. Wakati wale vijana wa Maulidi wakiwa wanamfuata Masumbuko na kumkamata, pale pale wahuni wa Masumbuko waliibuka kutoka kusikojulikana na kusimama mbele yake. Silaha zilikuwa mikononi mwao. Haya, njooni basi mnikamateni waonyeshe kwa nini inaitwa jemedari. Wapuuzi kabisa nyinyi. Kwanza usiniagize tena kwenye madili yako kuanzia sasa. Masumbuko alizungumza vile kisha akawaamuru wahuni wake wawili waweze kumchukua mzee Mashaka na kuondoka naye. Walimpakia ndani ya gari lake, wakamsindikiza mpaka maeneo ya kwake na kisha wakashuka kwa ajili ya kuondoka zao. Kijana, nilikuwa na swali nahitaji nikuulize. Mashaka alizungumza vile. Kama ni swali refu basi achana nalo tu, usiulize. Lakini kama ni swali fupi uliza tu. Masumbuko alijibu vile. Nilikuwa nahitaji kujua ni kwa nini umemsaliti kiongozi wako na kuamua kuyakomboa maisha yangu. Ni kwa sababu maisha ni muhimu kwa kila mmoja. Majibu ya Masumbuko yakazidi kuweka akili ya Mashaka katika maswali yasiyokuwa na majibu. Kauli ile ya kuyapatia umuhimu maisha hakuiona kama ina tofauti na ile kauli ya mwanaye ambayo huwa anamueleza kila mara pindi alipokuwa anaumwa, na alikuwa aziheshimu dawa. Na siku ile pia mwanaye alipotekwa, mara baada ya kumkomboa na kumwambia kwamba lazima atalipiza kisasi, bado mwanaye alitumia kauli hiyo hiyo kumsihi asitafute kulipiza kisasi. Sina chochote ambacho naweza kukulipa. Nakushukuru sana, mzee Mashaka alizungumza vile. Masumbuko hata kuitikia salamu yake, badala yake sauti ya Masumbuko ikawaamuru wahuni wenzake waondoke. Hivi jemedari, siku hizi unavuta bangi si ndio? Ina maana hujui kwamba mimi navuta bangi tangu zamani? Na tena si watu wanavuta wote jamani. Sasa ni vipi utoamuru tumoke huyo mzee alafu kumbe ili hali haukuwa na naye? Nimetumia tu binadamu kumwokoa. He! Ubinadamu wa kipuzi kabisa huo. Ona sasa haja kupatia hata shilingi. Kwa sababu niliwahi kumwambia kwamba huwa sisaliti kazi yangu hata nipewe nini. Kunipatia pesa ningekufananisha kwamba ni rushwa.
Kwa hivyo asingeweza kunijibu maswali yangu. Ni upuuzi tu wa bwana. Acha bangi. Naona sasa zinaanza kukupeleka kubaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hauheshimu pesa, unaheshimu utu. Mara moja moja tu sio mbaya. Sawa. Basi tueleze sisi ambao tumefanya hii jambo tutegemee kitu gani? Sifa tu kutoka kwako ama tutegemee pesa? Twendeni geto kwangu na kuwapatia mgao wenu. Msidhani mmefanya kazi bure. Na hapo sawa. Ehe. Leta story. Mazungumzo yao yalizidi kuendelea huku akiwa anaelekea tu nyumbani kwao. Yaani mke wangu kufikia kesho ungesikia taarifa ya habari ikiutangaza mwili wangu kuokotwa katika ziwa. Kwa nini mume wangu? Yaani hapo naponiona hapa, nimetoka katika mikono ya kifo, sina hamu kabisa hapa nilipo. Kivipi yani mume wangu? Bado sijakuelewa. Si huyo mshenzi. Lakini baada ya kuninyang'anya pesa zangu sasa alikuwa anayajia maisha yangu kabisa. Da. Pole sana mume wangu. Kwa hivyo umewatoroka vipi? Kuna kijana mmoja hivyo mwenye msimamo ambayo inanikumbusha kipindi cha shemeji yako Maduhu. Nilianza kumshtukia tangu mwanzo kutokana na ujasiri wake aliyokuwa nao pamoja na maneno aliyokuwa anazungumza. Lakini sikushtuka kabisa kwamba ndani ya roho yake anaweza kuwa na huruma kama ile. Ameniokoa na kunisindikiza hadi hapa nyumbani. Maongezi yaliendelea. Mzee Mashaka alipatiwa pole za kutosha na mke wake huku akiwa anaelezwa wazi kwamba inabidi awe makini sana, asijiachanize ovyo ovyo. Yaani hata uko kazini mume wangu, hautakiwi kabisa kuchelewa kurudi. Naomba utoke muda ambao wafanyakazi wenzako pia wanatoka. Unazungumza upuuzi gani wewe? Yaani unanishauri nimuogope mtu kuliko kuharibu kazi? Kwa nini kazi gani itaharibika jamani kama utatoka muda ambao wafanyakazi wenzako wanatoka? Naomba nisikilize. Kama una cha kuzungumza ni bora ukalifunga kopo lako. Kwanza ningekuwa na uwezo ningeichukua kampuni yangu na kuihamisha nyumbani kwangu ili kusudi niwe nafanya kazi muda wote bila hata kulala wala kupumzika. Unagona kitu gani sasa? Kwanza tuende tukapumzike. Japo sina amani kabisa bado. Usijali. Amani yako ipo. Na kuhakikisha utakuwa sawa tu muda si mrefu mume wangu. Siku iliyofuata Masumbuko aliamka vyema na kujisafisha mwili wake, na hata alipomaliza ni hapo alipokumbuka kwamba alikuwa na ahadi ya kumbipu ama kumpigia kabisa sikujua ili aweze kuzipata nambari zake. Oh shit. Sasa kwa nini nilisahau jamani? Na pale pale aliamka na kuitafuta namba iliyokuwa imeandikwa sikujua, na baada ya pale akabofya kitufe cha kupiga simu. Majibu kutoka mtandaoni akamweleza kwamba namba aliyokuwa anajaribu kupiga haikuwa inapatikana kwa muda ule, kwa hivyo ajaribu tena kupiga baadaye. Du. Benikombe akiwa shuleni ndo huwa anazima simu kabisa. Masumbuko alijisemea vile, kisha akaitupa simu yake kitandani na kuendelea tu na mambo mengine. Na hata alipomaliza alitoka nyumbani kwake na kuelekea maeneo tulivu kwa ajili ya kuwaza na kuwazua. Alipoyafikia maeneo hayo alichagua sehemu moja yenye miti juu na huku chini kulikuwa na majani. Akayakaribia na upepo mwanana ulikuwa unampuliza. Ni hapo ndipo alipoanza kufikiria mambo yake mengi tu. Na sio kwamba alikuwa amesahau kuchukua bangi na kuelekea nazo katika eneo hilo kwa ajili ya kuvuta kama alivyokuwa anafanya siku zote pindi awapo sehemu tulivu, bali alikuwa ameziacha tu kwa makusudi siku ile. Na huku alijikuta akiwa anafikiria mambo mengi sana yaliyokuwa na msingi na umuhimu mkubwa sana. Unadhani baba yako atampata bila kuwa na hii picha? Hii picha ndio itakayokusaidia kumpata baba yako. Na kama unahitaji kumpata ni vyema basi uelekee Mwanza, wilaya ya Nyamagana, maana huko ndiko aliko. Sina mengi ya kuzungumza na wewe, lakini nakuombea tu maisha mema, pengine huko utabadilika. Ukibadilika rudi nyumbani utanikuta. Lakini kama ukibaki kwenye hali yako kama hiyo, zikwa huko huko. Mwehu mkubwa wewe. Mwanangu, inabidi uishi. Haijalishi ni kitu gani kitakupata. Kubali kupambana na changamoto, lakini usikubali kushindwa kuzikabili hata kidogo. Baba yako hakuwa mtu wa kushindwa hata kidogo. Alikuwa anatafuta haki yake popote pale. Leo hii mwanangu amekuwa mtu wa kutafuta kuvunja haki. Kweli, kumbukumbu hizo zote mbili zilimpelekea Masumbuko atoe chozi lake kama mtoto alivyokuwa analia. Alikuwa anatafakari tu jinsi alivyokuwa hana akili.
Ni hayo maneno ya mama yake ambayo yalikuwa yamekaa akilini mwake miezi yote aliyokuwa mbali naye. Ni mtoto wa aina gani ndani ya dunia hii anayeuachia mkono wa mama yake na kufanya mambo yake? Nikiwa mama hajawahi kabisa kunitupa tangu nikiwa kijusi, na hata leo hii ningali mkubwa. Ni vipi sijamtendea wema mama kama wazazi wengine? Nafikiri lazima alikuwa na ndoto nyingi sana na mimi mwanaye. Alikuwa na mimi lazima angezitimiza na kuipata furaha yake ambayo ameipoteza kwa kitambo. Mama hakupenda niwe mpuuzi, na ndio maana alikuwa achoki kunikanya. Leo hii namtendea yote haya kweli? Hivi kwani mimi nimerogwa? Mbona mwanzo sikuwa hivi? Bila maana ninavyoishi ndivyo wanavyopaswa kuishi binadamu wote hapa duniani? Hapana kabisa. Kama mtoto nilipaswa kumlinda kwanza mama yangu kabla hata sijajilinda mimi. Ni mimi niliyempatia matatizo ya moyo mama yangu, na hata sijui anaendelea aje. Eti bado najisifu na kumwongezea madhambi. Masumbuko aliyazungumza hayo akiwa peke yake tu. Wakati ule machozi alikuwa anaendelea kulowanisha shati lake alilokuwa amelivaa. Akajipiga kifua chake kwa majuto. Alikaa kule kule akiwa analia kwa namna ile ile mpaka pale uchovu ulipomzidi. Aliamua kujipumzisha kwa kusinzia eneo hilo. Alipoamka alianza safari ya kurejea nyumbani kwake kwa ajili ya kutafuta chakula. Kama kawaida, kila aliyekuwa anamuona barabarani Masumbuko alikuwa anakimbia. Jambo hilo kwa wakati uliopita alikuwa analichukulia kama ushupavu wa aina yake. Lakini kwa sasa ndani ya moyo wake Masumbuko alikuwa anaumizwa sana na hali ile, kuona watu wanamkimbia. Ni vipi watu wamkimbie? Lakini bado swali hilo alikuwa gumu kabisa kujibika ndani ya ubongo wake. Kwa taratibu alifika nyumbani kwake na kuchukua kiasi fulani cha pesa na kisha kaelekea kwenye genge la mama ntilie. Na genge hilo ndio genge ambalo alikuwa amezoea kupata chakula mara nyingi sana. Shikamoo mama, Masumbuko alisalimia vile mara baada ya kufika pale. Unasema? Mama ntilie yule badala ya jibu akajikuta akiwa anauliza swali. Na kusalimia mama. Shikamoo, Masumbuko akasisitiza vile. Mtume, hivi ni Masumbuko wewe ambaye mimi nakufahamu ama ni mtu mwingine? Yule mama badala tena ajibu salamu ya Masumbuko aliendelea tu kuuliza maswali. Mama, hivi mtu anavyokusalimia unapaswa kumuuliza maswali mengi namna hiyo ama ni kujibu salamu yake? Na ni kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Ah, unadhani nakuuliza maswali kwa kuwa mimi ni mshamba wa salamu? Hapana. Ninashangaa kuona hujawahi kabisa kunisalimia hata siku moja. Kwanza hiyo akili ya leo sijui kabisa umeiba kwa nani. Nibuka kayahudumiwa pale, sina shida na salamu yako. Usije ukanidai salamu bure. Masumbuko hakuwa na jinsi. Ikambidi aelekee ndani ya mgahawa na kisha kuketi. Na muda punde mhudumu akafika. Alitengewa chakula na kuanza kula. Na hata alipomaliza alishukuru na kisha akamwendea mama ntilie yule na kuingiza mkono wake ndani ya mfuko. Alitoa pesa kwa ajili ya kulipa chakula kile. Mama, hii hapa pesa ya chakula. Alimtolea yule mama noti ya shilingi 5,000. Mshangao ukazidi kumpata yule mama. Akajikuta akiwa anaachana hata na kazi aliyokuwa anaifanya na kuanza kumtazama Masumbuko mara mbili mbili. Ni vile una kichaa ama? Tangu lini umekuja kula hapa alafu kanilipa pesa? Yule mama aliuliza vile. Hapana mama, mimi sio kichaa. Naomba nisamehe sana kwa siku zote ambazo nilikuwa nakuja kula bila kulipa. Tafadhali naomba upokee pesa yangu. Usidhani kwamba mimi sijui chui huwa anakuwa na dhamira gani kipindi anapojivisha ngozi ya kondoo. Naomba uondoke kabla sijakuitia polisi hapa. Kama unaniua, na kama kuniua utaniua tu. Mama yule alizungumza vile huku hasira zikiwa naye. Masumbuko hakuhitaji kabisa kuwa kero kwa yule mama. Alichokifanya yeye aliacha ile pesa katika eneo hilo. Ukihisi kwamba hii pesa itakuwa na umuhimu, basi utaichukua, na ukihisi kwamba itakuwa na umuhimu, basi utaiacha hapo hapo. Alipozungumza vile Masumbuko aliamua kuondoka zake katika eneo hilo. Wakati akiwa njiani, kila aliyekuwa anakutana naye alikuwa anamuogopa. Kitendo kile kilimfanya Masumbuko ajione ni mtu mwenye kunyanyapaliwa kweli kweli. Jamani, vinye kwani mnaniogopa kitu gani?
Mbona na mimi ni binadamu tu kama nyinyi? Kwani nafanana na wanyama hadi mniogope jamani? Baadhi ya wale aliokuwa anakutana nao walikuwa wanawauliza vile. Bado watu wale hawakumuelewa hata kidogo kile ambacho alikuwa anauliza. Hata hivyo alifika nyumbani kwake na huko akajifungia na kuanza kulia kama mtoto mdogo. Alikuwa anaumia sana kutengwa na wanajamii wenzake namna ile. Alikuwa anajiona kama ana thamani kabisa ya kuendelea kuishi tena. Ni vipi ataipata furaha yake ikiwa kila mmoja anamkimbia? Anayemuona hataki hata kumpatia salamu. Sikujua mara baada ya kutoka shule ya kupitia moja kwa moja nyumbani kwao. Aliona ni busara apitie nyumbani alikokuwa anaishi Masumbuko kwa ajili ya kumpatia lawama kwamba hakupendezwa kabisa na kitendo chake cha kumwahidi ahadi hewa. Alifanya hivyo. Alikuwa ameamua vile, na hivi sasa alikuwa njiani kuelekea nyumbani kwa Masumbuko. Na hata safari yake haikuchukua muda mrefu. Tayari alikuwa ameshafika nyumbani kwa Masumbuko. Alibisha hodi na kisha kufunguliwa. Vipi? Mbona jana uliniambia kunitafuta alafu kunitafuta? Hivyo naniona kwamba mimi ni mjinga hata unidanganye, si ndio? Lakini ni kwa nini unanifanyia hivyo Masumbuko jamani? Ama kwa sababu unajua wewe ndio furaha ya moyo wangu kwa sasa? Au kwa sababu unatambua wewe ndio kila kitu kwangu kwa sasa? Sikujua mara tu baada ya kufunguliwa mlango hakuwa na muda hata kutoa salamu zaidi ya maneno hayo tu. Sio hivyo Sikujua. Mimi nakupenda sana na pia nautambua umuhimu wako kwangu na wangu pia. Tafadhali jaribu kutulia tuzungumzie vyema ili tuweze kuelewana. Nadhani utatambua ni jinsi gani unatembea ndani ya damu yangu na ni vipi unahisi vibaya mama. Masumbuko alizungumzia vile huku mkono wake wa kuume alikuwa ameweka juu ya bega la mpenzi wake Sikujua, ambaye kwa wakati ule alikuwa anaonekana ni wazi yuko katika hali ya hasira kweli kweli. Ina maana hukuwa hata na uwezo wa kuchukua simu yako na kisha kunipigia simu, si ndio? Lakini si unajua wewe ndio una nambari zangu. Mimi sina nambari zako. Ni kwa nini unafanyia hivyo? Hakuna ubaya wowote kwangu. Nilijaribu kukutafuta lakini haukupatikana kwenye simu. Acha uongo Masumbuko. Sikujua baada ya kuzungumza vile ndipo alipoweka vizuri macho yake usoni kwa mpenzi wake. Vipi, mbona uso wako umedhoofika hivyo? Na inaonyesha kama ulikuwa unalia. Umekumbwa na kitu gani mpenzi? Nani? Hapana. Wala nilikuwa silii. Ni mawazo yako tu. Hapo Sikujua alianza kuangaza ndani ya chumba kile, na hapo ndipo alipokiona kiti kilichokuwa wazi pembeni mwake. Akajichukua na kisha kukifuata kiti kile moja kwa moja. Nilipofika alikaa. Mpenzi, tafadhali naomba usiruhusu kabisa chozi lako likutoke mbele yangu. Ninachohitaji kutoka kwako ni furaha. Nakuomba sana usinifiche mpenzi. Nieleze mahusiano yaliyopo kati ya uso wako na majonzi yaliyojichora usoni mwako. Masumbuko radha ya mapenzi ikiwa naye, hisia zilikuwa zinaendelea tu kumdhoofisha. Alimsogelea Sikujua kwa ukaribu na kisha akautuma mkono wake wa kuume uende kwenye shavu la Sikujua na kisha kulishika. Alikuwa ni kama mwenye kulifinyafinya fulani hivi ama mwenye kulitania fulani hivi. Vyote vikamfanya Sikujua ile sura yake ya hasira ambayo alikuwa nayo mwanzo imtoke kabisa. Mpenzi, vipi baba anaendeleaje? Masumbuko aliamua kuhamisha mada. Ni mzima tu wa afya tele. Jana umeonana naye? Sikupata muda wa kuzungumzia naye maana nilikuwa chumbani na wakati anaingia ilikuwa ni usiku sana. Sawa. Ndio hivyo. Ehe. Naomba nijibu swali langu, kwa nini hauna furaha? Tuachane na hayo mpenzi. Wala hayana umuhimu wowote ule. Hivyo nalifikiriaje penzi letu huko mbeleni? Nalifikiria vizuri tu. Mawazo yangu yananituma kwamba litatanuka na kujitanua kama mwanga, na kisha litaanza kutumulika kwa kila hatua mpenzi. Sijui mwenzangu nalionaje. Mimi nalitazama kama nuru njema ambayo inakimbizwa na giza la kifo, lenye njama zenye umoja wa kuhujumu mipaka ya hisia zetu. Naliona pendo letu liking'ang'aniwa na giza huko mbeleni, wala sioni kabisa nuru ambayo inamulika walau kwa pembeni. Una maana gani kuzungumza hivyo?
Inamaanisha kwamba kuna siku ambayo baba yako ataketi kitini na mimi kuzungumza na tukapatana makona siku hiyo, kwani wote watakuwa wanatumia lugha tofauti na ya kwake mpaka msielewane? Hapana mpenzi, ninachomaanisha mimi ni kuhusiana na hilo swala la migongano. Hapo sikujua akabadilisha mkao na kumwegemea mpenzi wake, huku vidole vyake alikuwa amevipitisha kwa mpenzi wake Masumbuko. Naomba nisikilize mpenzi, ile migongano tu na ni mapenzi. Kama umekubali kujitoa kwa ajili yangu, basi hutoshindwa kabisa kufanya chochote kile. Nimejitolea kuanzisha vita na baba yangu na ndio maana niko na wewe. Sijui kuhusu we mtoto wa kiume unaniambia unaogopa, wakati mimi nimejitolea na siogopi. Maongezi kati yao yaliendelea. Walijadili mambo mengi sana siku hiyo yaliyokuwa yanahusu mahusiano. Hatimaye sikujua alihitaji kwenda nyumbani kwao. Masumbuko akamsindikiza alipohakikisha kwamba ameondoka na moja kwa moja akarejea nyumbani kwake. Masaa alikuwa ameenda sana, kiu kikali sana alikuwa nacho, lakini hakuhitaji kutoka nje hata kidogo. Kinywa chake kilikaribia kufa kwa hamu ya kuhitaji bangi. Malalamiko alikuwa anayapata, lakini bado alikuwa anaendelea kujizuia huku machozi yakimtoka. Na kuna wakati uvumilivu ulikuwa unamshinda kabisa na kujikuta akiwa anatamani walau kufungua mlango wake na kwenda kuisaka bangi popote ilipo aweze kuivuta. Lakini kila alipokuwa anafikia mlango, alikuwa anajitahidi sana kujirudisha ndani. Masumbuko alikuwa amedhamiria kubadilisha kabisa maisha yake. Wakati bado akiwa katika mateso hayo, ndipo alikumbuka kwamba mpenzi wake alikuwa amemwomba amtafute. Alichukua simu yake kitandani na kutafuta namba za mpenzi wake na kisha akazipiga. Simu iliita, lakini hakukawia, ikapokelewa na kisha maongezi kati yake na mpenzi wake yalianza. Walizungumza mambo mengi sana ambayo hayakuisha utamu. Kiufupi, kwa kiasi kikubwa wale walijikuta wakiwa wanatekana sana kihisia, na hata salio lilipomwisha Masumbuko katika simu yake, simu ilikata pale pale na mawazo mengi yakamrejea. Nimekukumbuka sana mama yangu. Najua unayehisi maumivu ambayo nayapata mimi, na inawezekana ni kuliko hata ambayo mimi nayapata, lakini naomba uvumilie. Sio rahisi mama kumtuma mwanae sehemu ambayo hajui ataishi vipi. Hivyo iwe lazima upo katika majonzi makubwa sana. Najua labda unateseka sana kwa ajili yangu. Pole sana mama. Na kama ulivyoniambia mama, sikujua kuyaingilia maisha yangu amekuwa kama kinga fulani ya kunifanya nijitahidi sana wala kujiepusha na fujo zangu. Sihitaji kabisa kuwa mwanaume muhuni mbele ya mke wangu mtarajiwa. Na hii ndio sababu inayonifanya nijitahidi sana kubadilisha maisha yangu mama. Kama ulivyokwisha kunieleza mama yangu kwamba endapo nitafanikiwa kubadilisha tabia yangu basi nirejee nyumbani. Na mimi leo nakwambia kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nibadilishe tabia yangu na kisha nije nikuone mama yangu. Sijui utanielewa mwanao mimi mpuuzi. Walichonituma hata sijafanikiwa kukipata. Nikajiingiza ndani ya makundi ya kipuuzi na kujiona ninaweza sana. Naomba nisamehe sana mama yangu. Naomba nisamehe. Hata hivyo mama, inabidi uishi. Haijalishi ni mambo mangapi yanakusibu, lakini kwa imara, ili ukutane uso kwa uso na mwanao katika hali ambayo ungetamani awe nayo. Masumbuko alizungumza vile pamoja na mengine mengi sana aliyokuwa yanaambatana na majonzi. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na mambo yalizidi kuendelea. Hatimaye siku ile ilikatika, ikafuata siku nyingine ambayo nayo pia ilikatika. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo pia ukaribu wake kati yake na mpenzi wake sikujua ulikuwa unazidi kuongezeka. Taratibu Masumbuko alijikuta akiwa anaanza kumweleza siri za ndani mpenzi wake yule, na pia mpenzi wake akaanza kumweleza siri zake kwa namna yake pia. Hatimaye wiki mbili zile katika bila kuiweka bangi mdomoni, ingawa ndani ya kipindi hicho alikutana na vishawishi vingi sana, lakini Masumbuko alikuwa anajitahidi sana kukabiliana navyo na kuvishinda, Na huko alikuwa anashirikiana vyema na mpenzi wake Sikujua. Urafiki kati yake na wale wahuni ulianza kufifia na kuwaomba wasiwe karibu naye hata kidogo. Hatimaye Sikujua akawa ni furaha ya Masumbuko na chachu ya mabadiliko yake. Na kwa Masumbuko naye pia akiwa na furaha kubwa sana ya Sikujua. Wanazengo ambao walikuwa wampende kabisa Masumbuko walijikuta wakiwa wanashangazwa sana na tabia zake za kipindi hicho. Hakuwa tena ni mtu wa kula bila kulipa. Udhurumaji ulimpungua kabisa, ingawa bado alikuwa nao kiasi. Mpenzi, nadhani ni wiki mbili sasa zimepita tangu pesa zitoke kabisa mikononi mwangu. Umekuwa ni mtu wa kunipatia tu pesa na tena bure, kitendo kinachonifanya nijihisi aibu sana. Hivyo naonaje nikienda kwa Mr. Eleki nikacheze dili moja tu la mwisho ambalo litaniingizia pesa za maana. Napo nitaanzisha chochote kile ambacho nitakuwa na kihitaji cha kuniingizia pesa. Napo nitaachana kabisa na hizo dili. Ama unaonaje? Kwanza inabidi uamini kwamba amani ni uhuru wa kila mmoja hapa duniani. Lakini pili, inabidi ukubali kwamba uhai ni muhimu kwa kila mmoja. Mpenzi, kazi yoyote yenye uharamu Mungu haipendi. Na hata ukipata kipato kupitia kazi kama hiyo bado hakitakuwa kimetoka kwa Mungu, bali ni kwa shetani. Je, uko tayari kupokea pesa iliyotoka kwa shetani? Naomba jibu lako sasa hivi nikujue vyema mpenzi wangu. Ni mara ngapi nimetenda matendo ambayo najua hata shetani hawezi kuyatenda? Unadhani ndani ya nyama za moyo wangu kuna sehemu iliyobakiza wala nafasi ndogo ya kuhifadhi ubinadamu? Sikujua mpenzi, naomba ukubaliane na mimi kwa mara hii ya mwisho. Masumbuko alizungumza vile na hata kumaliza maneno yake tayari Sikujua alimkata kauli. Nimesema sitaki Masumbuko, na kama utaendelea kuniambia huo upuuzi wako, basi amini kwamba utaendelea kuyatekeleza maumivu katika moyo wangu. Najua hupendi niumie, si ndio? Lakini mpenzi, unadhani mwanaume kama mimi mwenye nguvu ninaweza kuishi mpaka lini kwa kutegemea pesa kutoka kwako wewe kama mwanamke? Masumbuko aliuliza vile. Ni vigumu sana kwa mwanaume kuishi kwa kutegemea pesa kutoka kwa mwanamke, ndio. Na wala wewe sio mmoja kati yao kwamba ni mtu pekee duniani ambaye unaishi kwa kutegemea pesa kwa mwanamke. Nafanya hivi kwa sababu natambua ni kitu gani nafanya, Masumbuko. Alafu sinafananisha kabisa mimi na wanawake wengine mpenzi. Sikujua alizungumza vile wakati ule uso wa Masumbuko ulikuwa unatazama chini tu. Nimekuelewa mpenzi, lakini nami nahitaji kupata mtaji wala nianzishe kazi yangu ambayo itakuwa inaniingizia kipato. Hayo sasa ndio mawazo ya kiume ambayo unapaswa unishirikishe tu yajadili. Ehe, nieleze ni kazi gani ambayo unafikiria kufanya na ina gharimu kiasi gani cha pesa? Yaani hapa ndo mtihani unapokuja mpenzi. Sijui kabisa hata ni kazi gani niifanye. Masali vipi nitajua ina gharimu kiasi gani? Na hapo ndipo Sikujua akatuliza akili yake na kisha akauamba mkono wa kushoto wa Masumbuko ukishika kichwa chake kwa namna ya kukilea. Akatulia kwa takriban dakika moja nzima na kisha akautoa mkono wake kichwani na kumtazama mpenzi wake. Mimi kuna kazi ambayo naona kabisa utaiweza, na laiti kama utaifanya basi naweza kubadilisha maisha yako kabisa na ukawa mwema kabisa. Ni kazi gani? Itaje basi niweze kuikimbilia hata sasa hivi. Masumbuko alizungumza pale huku akiwa na tabasamu. Kazi yenyewe ni kazi ya uchoraji. Sikujua alijibu vile. Jamani, kwani hiyo nayo ni kazi? Naona sasa wewe unapenda mimi. Tangu lini mtu akamshauri mtu anayempenda upuuzi wa namna hiyo? Masumbuko alipinga sana mawazo ya Sikujua. Na kifahamu ni kitu gani ambacho namaanisha. Sizungumzi bure bure tu. Niko chini ya miguu yako. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo inaweza kuwa msaada kwako mkubwa sana mpenzi. Fanya kazi hiyo. Sikujua alizungumza vile kumshawishi Masumbuko. Hatimaye maongezi yao yalibadilika na kuwa ya mabishano. Kila mmoja alikuwa anavutia kamba kwake kile ambacho alikuwa anakiamini yeye. Na mwisho wa siku Masumbuko aliomba apewe muda kwa ajili ya kulitafakari jambo hilo kwa undani zaidi aweze kuona je litamfaa ama la. Zilimchukua takriban siku 5 Jambo hilo alikuwa bado tu hajalipa ndio ufumbuzi ndani ya kichwa chake. Kiukweli alikuwa amini kabisa kama kazi ya uchoraji eti inaweza kumfaa kwa mahitaji aliyokuwa anayataka kuyapata. Kwa nini hata singenishauri niwe mfanyabiashara wa duka? Ni vipi nishauri kitu ambacho hata sikukitaraji? Kwa hiyo mwanamke atakuwa ananitakia mafanikio ama ananitakia umaskini tu? Tangu lini mimi nimepata wala usumani kwa ajili ya uchoraji? Na ameona wapi swala la uchoraji linalipa? Ni hayo yaliyokuwa yanapita katika kichwa cha Masumbuko ambayo yalikuwa yanazidi kumfanya ashindwe kabisa kukubaliana na jambo hilo kwa uharaka zaidi. Hatimaye wiki moja iliisha na mpaka apata fursa ya kuketi chini pamoja na mpenzi wake kwa ajili ya kulizungumzia swala hilo kwa mara nyingine tena. Naheshimu sana maneno yako mpenzi, lakini kwa swala kama hili ambalo linahusu maisha yangu, ningebidi ulitazame walau kwa umakini na si kwa utani mpenzi. Tangu lini kipaji cha mtu kikawa ajira? Masumbuko alizungumza vile. Weka akilini, kila kipaji cha mtu ni ajira. Lakini kama ingekuwa hivyo, kila mtu mwenye kipaji angekuwa juu ya maisha. Ukimya wa sekunde kadhaa uliibuka. Wacha nikufafanulie vizuri Masumbuko. Kila tatizo lililopo ndani ya jamii yako tayari hiyo ni fursa. Nadhani unajua vizuri kwamba kutoka kwetu mpaka mjini sio rahisi kutembea kwa miguu, si ndio? Ndio, ni kweli inajulikana hivyo. Lakini mimi naweza kutembea hata kama kwa kutwa mara 20. Sasa hapo watu walikuwa hawana kazi kama wewe, na tena walikuwa wamejikatia tamaa na kulala ndani huku akisema kwamba sisi macho ya Mungu yameshagoma kututazama. Siku moja Mungu akawapatia ufikiri wa kulitatua tatizo la watu kusongamana njiani, hata wengine kuchelewa makazini pia. Na hapo ndipo alipoamua kukopa pesa kwa kuweka rehani nyumba zao, na kisha akanunua magari kwa ajili ya kubeba abiria ili kulitatua tatizo la kutembea kwa miguu kwa muda mrefu. Na kupitia huo utatuzi sasa wakajikuta wakiwa wanaanza kutajirika. Sikujua alifafanua kile ambacho alikuwa anakimaanisha. Wewe mwanamke wewe, hizo akili kwa nimezitolea wapi? Masumbuko alijikuta akiwa anauliza vile, na macho yake yalikuwa yamemtoka utadhani mjusi aliyebanwa na mlango. Baba yangu alishawahi kunifunza mengi sana. Alisema kwamba yeye hayo yote alikuwa anajifunza kutoka kwa mdogo wake. Sikujua alijibu vile. Masa tangu lini mtu akawa anajifunza kutoka kwa mdogo wake? Anajua mwenyewe. Na alisema kwamba alikuwa anampenda sana huyo mdogo wake. Yaani ulikuwa huzungumzi kitu juu yake, alikuwa anampenda sana. Sawa, tuachane nayo. Hebu turudi hapa kwenye swala langu la uchoraji hapo. Ni vipi sasa nitaweza kutajirika? Maongezi hayo ya siku ile yalikuwa na marefu zaidi. Hata hivyo alifikia mwafaka. Masumbuko alikubali kufanya kazi ya uchoraji kupitia hamasa aliyokuwa ameipata kutoka kwa mpenzi wake Sikujua. Lakini mpenzi, kabla sijaanza hii shughuli, mimi nilikuwa napenda niende kwanza nyumbani kwa mama yangu nikamsalimia na kuchukua vifaa vyangu vingi vya kazi ambavyo vyote niliviacha kule. Sipingani na jambo lako. Hata hivyo nilikuwa nina ombi moja tu. Unaonaje tukaenda wote mpaka kwa mama yako? Nyumbani kwenu wakutoleta uzito? Mtadanganya tu kwamba tunaenda kwenye semina na kuna yote atakayeweza kunizuia. Ndio maana nakupenda sana mpenzi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako unajitolea kila kitu kwa ajili yangu. Ni kawaida tu mpenzi. Swala la maandalizi ya safari likaanza, na ndani ya siku 3 tayari kila kitu kilikuwa kimeshakamilika. Sikujua aliketi chini na wazazi wake na kisha akawadanganya kadri ya vile ambavyo alikuwa anaweza. Hawakumkatalia. Wote kwa pamoja alitoa ruhusa, lakini wakamsihi awe makini sana, maana alikuwa anaenda alikuwa hapajui. Nilivyosema na pinde itakapoisha basi arejee nyumbani mara moja. Sikujua alishukuru sana mara baada ya kukubaliana na wazazi wake jambo hilo. Akamfuata mpenzi wake na kumweleza, na kisha moja kwa moja maandalizi ya safari yalianza. Na hata kila mmoja alipokamilisha maandalizi yake pia walibaki wakiwa wanasubiri siku aliyokuwa amepanga kwa ajili ya kuondoka. Na siku ile ya kukawia, hatimaye siku ilifika na moja kwa moja wakaondoka kuelekea Runzewe. Basi walikuwa wamelipanda Liliwatua stendi ya Lunzewe na kuacha. Naam, kwa mtu kama Masumbuko ambaye alikuwa anapafahamu vyema, bila shaka alikuwa amebaini eneo hilo lilikuwa na mabadiliko makubwa sana. Hali aliyokuwa ameiacha muda mrefu uliopita hakuweza kuikuta tena, yani vilikuwa na vitu viwili tofauti kabisa. Hata hivyo maendeleo siku zote na maendeleo tu, hakukuwa na jinsi. Ikabidi amchukue mpenzi wake na kisha kuanza kuikatiza mitaa hata wafike kwao. Hatimaye walifika nyumbani kwake na Masumbuko, lakini hakukuwa na mtu yoyote ule. Kufuli lilikuwa mlangoni likiwa linawakinulia tu meno. Ni hapo ndipo Masumbuko alipopata wazo la kumuuliza baba mwenye nyumba aliyekuwa anaishi katika nyumba ya jirani. Alielekea kwenye nyumba ile na kisha kumkuta jirani yuko nje. Shikamoo mzee Jamvi. Marhaba kijana. Karibu. Asante sana mzee. Samahani mzee. Nilikuwa namuulizia huyu mama Masumbuko anaishi hapa jirani yako. Kijana, itatosha hata ukanieleza kwa jina la kazi anayoifanya kuliko hata jina la mwanae. Kwa nini mzee? Huyo mama maskini ya Mungu anateseka sana, na bado amezaa litoto ambalo kila leo haishi kulitemea mate chini. Mbona sikuelewi mzee, unamaanisha kitu gani? Huyo mtu ambaye unamtaja kwa jina la Masumbuko, yani ni litoto linalovuta bangi moja hivi, sijui hata limeshaenda wapi siku hizi. Na mama yake wanaumia sana kila anapolikumbuka ile litoto siku hizi liko wapi. Yani ungepata fursa ya kuliona lilivyokuwa, bila shaka ungesema kwamba moto ni haki yake. Lakini huyo mzee, huyo Masumbuko ambaye unamzungumzia unamfahamu? Hata nisimjue kwa nini. Mvuta bangi maarufu sana yule. Mimi na uzee wangu sikuweza kabisa kumpotea, na mfahamu fika yule mtoto. Basi nikikwambia kwamba Masumbuko mwenyewe ndio mimi, utaamini? Acha hadithi za sungura na fisi bwana. Tangu lini lile toto likaongea kistaarabu kama wewe? Ni muda gani livae mavazi mazuri kama hayo ya kwako? Yaani lile litoto lishalani walile. Usijifananishe nalo kabisa. Sawa mzee, nimekuelewa. Kwa hivyo mzee, huyo mama nitampata wapi? Maskini mama dhalili. Nadhani muda wote atakuwa sokoni, anahangaikia apate chochote kitu. Mtafute sokoni na kisha uliza mama wa mvuta bangi aliyetumbuliwa na kijiji. Hata utahangaika, watakuonyesha mara moja tu. Masumbuko mara baada ya kupatia maelekezo hayo aliyokuwa anahitaji, alitoka kwa mzee yule na kurejea moja kwa moja kwenye mlango wa nyumba yao, na hapo alimkuta mpenzi wake akiwa amekaa kwenye msingi wa nyumba. Vipi, umeshaambiwa mama yuko wapi? Sikujua aliuliza vile. Ya, yuko sokoni, Masumbuko alijibu vile. Si bora sasa tumfuate huko huko au unaonaje? Na wacha tu tumsubiri. Muda mchache tu baadaye atakuwa amerejea. Wakafikiana kuvuta subira. Masaa yakazidi kwenda mbele wakiwa pale pale nje ya nyumba wakiwa wanabadilishana maongezi tu. Na hata jioni iliwakuta pale pale. Likaenda hatimaye giza likaanza kuingia. Ni hapo alipoonekana mama mmoja dhalili. Alikuwa amejifunika nguo huku mkononi kulikuwa na kikapu. Akaufuata mlango wa nyumba ile. Sasa huyo anayekuja ndo mama mwenyewe huyo. Masumbuko alimnong'oneza vile mpenzi wake jambo hilo. Sawa, wacha tuvunge kidogo basi, mpenzi wake alijibu vile. Hata yule mama alipofikia mlango wa nyumba yake alishangaa sana kuona vijana wawili wenye jinsia tofauti wakiwa nje ya nyumba yake na mizigo. Ndani ya akili yake akaibua maswali mengi. Tangu lini yule mama akapata wageni? Na alivyokuwa anajua yeye ni kwamba ana ndugu yoyote zaidi ya mtoto wake wa kiume ambaye sasa hajui kabisa kama ni mzima ama yupo duniani. Vijana, niwasaidie kitu gani? Yule mama aliuliza vile kwa macho yake yenye muonekano wa majonzi akiwatazama vijana wale. Na tuhitaji msaada wote kutoka kwako. Sisi ni wenyeji wa hapa nyumbani na tutaingia tu humo ndani baadaye, maana ndio nyumbani kwetu pia. Masumbuko alizungumza vile kwa sauti ya kuigiza kusudi asitambulike. Ah, mmepanga hapa jirani? Hapana, ni humo humo kwenye nyumba yako ndiyo kwetu pia. Mmetoka na wazimu vijana eh? Mama yake Masumbuko alizungumza vile na kisha kaongeza, Pia ni mzee nimpatie pesa yake ya chumba hata wiki haijaisha. Na sasa hivi nina siku 3 sidaiwi. Ni vipi mniambia kwamba mnaishi ndani kwangu? Ni kwa sababu sisi ni watoto wako mama. Kijana, naomba usiwachukuze maumivu ndani ya moyo wangu kabisa, sawa? Mama mara baada ya kuzungumza hayo akapitiliza mpaka ndani, na huku alikuwa anawaacha Masumbuko na yule binti pale nje. Mama huko anaonekana kwamba ni jembe. Sikujua alizungumza vile kwa na mtazamo wa Masumbuko ambaye badala aendelee kuigiza vile kama alivyokuwa anafanya, ghafla alianza kutoa machozi. Sababu ya hayo maumivu ya mama ambayo amezungumza hapa ni mimi, mtoto mpuuzi ambaye sistahili kabisa sifa yoyote ya kuitwa mtoto. Tayari sikujua alianza kazi ya kumbembeleza mpenzi wake, lakini asinyamaze. Ni muda ule pia mama alipotoka nje kwa ajili ya kuelekea msalani. Kilichoendelea niko nacho katika sehemu ijayo, sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.